Across the country, leaving farms cracked and harvests dwindling, one farmer in Makueni County is defying the odds. In the sun-scorched plains of Mbulutuni village in Kambu sub-county, a pixie orange farmer is not only surviving the dry spell, he is thriving. Philip Ngumu tells us a story of resilience, innovation and unexpected abundance in the middle of a drought.
The earth is dry, the wind is dusty, but in the middle of this harsh landscape stands a green oasis. Onesmus Mbutu walks through rows of pixie orange trees, their branches heavy with bright fruit, a sharp contrast to the parched fields surrounding his farm.
Nilipokuja huko Kibwezi mwaka wa 1993, nilikuja huko kulinda mang'ombe, kupanda mahindi, kupanda maharagwe, kupanda ndengu na vitu zingine. Sasa tangu nianze kupanda mahindi sijawahi kuona ikinipatia pesa, kwa sababu kilo ya mahindi tulikuwa tunatoa sote, wakulima wote tunauza kama kilo 1, wakati huo tulikuwa tunauza na shilingi 5. Saa hii watu wanauza mahindi gunia mzima wanauza na shilingi 4,000. Na hapa kwa matunda ukiuza kilo 1, kilo 10, 100 unauza 10,000.
Despite the prolonged drought affecting many farmers in Makueni, Mbutu says pixie oranges have proven resilient, especially with proper water management and irrigation. He's also invested in water harvesting and drip irrigation systems, ensuring every drop counts. The result? A steady supply of fruit, even as others experience off-season shortages. At marketplaces, traders confirm that his farm has become a lifeline.
Huwa na supply matunda. Mwanzoni hii matunda ya aina ya Pixie tulikuwa tunachukua side za nzio ile ya mvua ya season. So venye soko inaendelea kuwa, hiyo matunda inakuanga na competition juu zaidi, inapata kuisha. Sasa vile imeisha, tukaonelea ni vizuri tuanze kuchukua hii ya mvua ya maji ya kulima ya kuweka ya maji, sababu hii ndio inakuanga na bei mzuri, haina competition mingi na inakuanga na sukari sana compared na ile ya mvua.
Wakati wa mvua tulikuwa tunabeba, lakini saa hii kuna hiyo season. Saa hii tunabeba karibu kila siku. Kila siku tunakuja kutoka Monday mpaka Saturday. Tunapeleka mzigo Nairobi, pia watu wanachukulia huko. Ninashukuru huyu mkulima, hata yeye ametufanya tuwe kama sisi vijana tujipatie nguvu tulime.
Vendors say that while other regions struggle with low supply and rising prices, Mbutu's produce keeps the market alive.
Ile ya mvua haikuangi na bei sana, alafu na customer pia wanatakanga hiyo matunda ikuwe na supply continuously. So ikifika mahali kama imekatika, ilikuwa ni tatizo sana ile ikiisha, lakini sasa hii ya saidi ikiwa huwa tunakuanga tuko safe.
Back on the farm, the oranges are carefully sorted and packed, destined for local markets and urban centers. Mbutu believes climate change is forcing farmers to rethink traditional crops and adopt drought-resilient varieties.
Kwa mahindi siyapata mafanikio makubwa kama vile nimepata kutoka kwa matunda. Mahindi ni ya kukeep tu mtu aendeleshe maisha, lakini hawezi kuwa tajiri. Kwa hivyo wakati huo nilikuwa natumia pesa nyingi, nachukua matingatinga, nachukua ng'ombe, niko na very big, nilikuwa na lepa, na hiyo yote sikuwa narudisha gharama yake. Nilikuwa nafanya ile kitu inaitwa kupata na kupotea, hand to mouth. But now hii matunda sasa niko nayo, ninapata pesa yangu, napata pesa ya wafanyikazi, napata pesa ya kusomesha watoto, hata ya mafriend na hata wale wamelemewa.
As the country grapples with failed rains and food insecurity, this small farm in Mbulutuni stands as proof that innovation and adaptation can turn the harshest climate into opportunity. In a season defined by scarcity, Onesmus Mbutu is harvesting hope.